Naam, karibu tena mtazamaji. Mwanahabari mpiga picha wa runinga ya KTN kwenye kaunti ya Machakos, Japheth Makau, aliyefariki wiki 2 zilizopita, amezikwa leo hii katika kijiji chao eneo bunge la Kilome kwenye kaunti ya Makueni. Makau ameombolezwa kama mwanahabari mwenye uzoefu hasa katika sekta ya kilimo na sayansi. Shirika la The Standard Group chini ya kaimu afisa mkuu mtendaji Chacha Mwita, kupitia ujumbe uliosomwa na mkuu wa huduma Andy Kagwe, amemtaja marehemu Makau kama aliyechangia pakubwa katika utendakazi wa shirika hili hasa kuhusu masuala ya kilimo.
Even from the hospital bed, his thoughts were never about himself.
Marehemu ameacha mjane na watoto wawili.
He worried about us, prayed for us, and made sure we were taken care of. He continued to provide, to encourage, and to love with everything he had. His strength was not in his physical ability, but his unwavering love to and faith. He spoke about the future with hope and excitement. He had plans for togetherness, for joy, for memories.
He stood out as a person of integrity and dedication. He generously shared his knowledge and experience, often reminding young journalists to remain authentic in a rapidly, rapidly changing media environment and to uphold the highest standards in their craft in a world where standards are fluid. His sudden departure is a devastating blow to his immediate colleagues at the Standard Group PLC and indeed the media fraternity in Kenya. The void he leaves will be difficult to fill. There was only one Japheth Makau.
Na afisa anayechunguza kesi ya ubadhirifu wa shilingi bilioni 1.1.